Amos sura ya 8, Biblia inatuambia katika ule mstari wake wa 11, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huku kutafuta neno la Bwana wasilione. Kwa hiyo hapa, huu ni unabii wa Nabii Amos na ambao Bwana Mungu alimpa kusema na watu wa nyakati ambazo zinakuja. Inaweza kuwa ni nyakati za mwisho, inaweza kuwa ni nyakati zipi, lakini ni ujumbe wa Bwana ambao ulikuja kwa kinywa cha Nabii Amos. Na ukiangalia katika nyakati hizi, wapo watumishi wengi wa Mungu ambao wanalitangaza neno la Mungu mahali popote Tanzania na mahali popote duniani, wakilihubiri neno la Mungu, wakiwahubiria watu maneno matakatifu ya Mungu, wakiwakaribisha watu katika ibada na majumba ya ibada. Lakini watu wamekuwa bize na maisha, watu wamekuwa bize na shughuli zao. Ni kweli ni muhimu kweli kutafuta maisha, lakini pia ni muhimu pia kuyasikia maneno ya Mungu, maana bila neno la Mungu mwanadamu uhai wako uko wapi? Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba zitakuja siku na siku kweli zinakaribia ambazo watu watatafuta haya maneno matakatifu ya Mungu, watatafuta kulisikia neno la Mungu wasizione, watatafuta neno la Mungu, watahangaika na kutangatanga. Leo hii watumishi wa Mungu popote duniani, Tanzania, wanawahubiria, wanaita neno la Mungu katika magari, katika mabasi, daladala, katika viwanja, katika mitaa mbalimbali, neno la Mungu linahubiriwa, lakini watu hawalisikii na wanalipuzia. Kwa Mungu anasema kwamba zitakuja siku ambazo watu watatamani, watatangatanga sana, watalitafuta na hawataliona. Na Biblia inasema kwamba siku hizo watu watazimia kwa kiu. Yaani hiyo ni kiu ya neno la Mungu. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Kwa hiyo siku hiyo uzuri wako hautakusaidia. Siku hiyo handsome wako hautakusaidia. Siku hiyo hela zako hazitokusaidia kulipata neno la Mungu. Siku hiyo sasa ufahari wako na umaarufu wako na usupasta wako hautokusaidia. Siku hiyo hakuna chochote kitakachokusaidia kulipata neno la Mungu, kwa sababu siku hiyo ndio siku ambayo neno la Mungu limekomeshwa, hutolisikia tena. Kwa hiyo sasa wewe unapata fursa kusikia maneno ya Mungu sasa hivi ambao bado uko hai, wewe unaipata kulisikia, hebu lifanyie kazi neno la Mungu ambalo linalotoka katika kinywa cha watumishi wa Mungu. Hebu tafuta kuwa na neno la Mungu, maana neno la Mungu linasema katika Zaburi 119, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa neno la Mungu hakikisha umeliweka ndani yako kwa wingi. Hakikisha neno la Mungu limejaa ndani yako kwa wingi, ili nyakati ambazo neno la Mungu hakuna isiwe kwako changamoto, isiwe kwako shida. Maana hiyo siku inayokuja inaonekana sio siku nzuri wala sio siku ndogo, mpaka kiasi kwamba neno la Mungu linasema kwamba Bwana ambazo ataleta njaa katika nchi, si njaa kukosa chakula wala kiu, bali ni ya kukosa kusikia maneno ya Bwana. Tunaona kuna kipindi ambapo hata kipindi cha Samueli na Elikana, Biblia inasema kwamba katika siku hizo neno la Mungu lilikuwa adimu, kulikuwa hakuna neno, kulikuwa kama kuna kaukimya fulani. Pia tunaona mpaka kutoka kipindi cha Malaki mpaka kufika kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi cha miaka 400 kulikuwa na ukata na ukimya, hakuna neno la Mungu lilosikika kipindi hiko, kulikuwa na ukimya. Kwa hiyo unaona namna gani neno la Mungu lilikuwa hakuna, nchi inapitia kwenye shida, mataifa yanapitia kwenye shida. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu. Kwa hiyo nimekuja kukukumbusha kwamba ni muhimu sana kusikiliza neno la Mungu, ni muhimu sana kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nyakati ambazo zinakuja ambapo la Mungu halitakuwepo, mimi na wewe hatujui utapata hasara gani na madhara gani, lakini ni madhara makubwa ambayo utakayopata kwa kukosa kulisikia neno la Mungu, maana hutookolewa kwa sababu neno la kuokoa la Mungu halitokuwepo. Kwa hiyo sasa tuwe makini, tuliweke neno la Mungu mioyoni mwetu katika hizo siku ambazo neno la Mungu halitokuwepo, na sisi ikiwezekana tusiwepo, tuwe tumeshachukuliwa, tuwe tushanyakuliwa, tuwe tushapata neema kuwa mbele za Mungu. Kwa hiyo ninawakumbusha tu kwamba moyoni mwetu inabidi tulijaze neno la Mungu, maana neno la Mungu ndilo kweli, neno la Mungu ndilo linalomweka mtu huru. Kwa kupitia neno la Mungu mtu anapata kuwa huru. Bwana yetu Yesu Kristo awabariki.